Anza. Jina lako kwanza.
Mimi naitwa Neema Mroso. Nilifiwa na wazazi wangu mwaka wa 2000.
Mhm.
Baada ya wazazi wangu walipokufa, babangu mkubwa ndo niliambiwa atanilea.
Mhm.
Ndo nilikuwa nimemaliza darasa la 7, natakiwa kuanza form 1. Nilikuwa nimefanya interview kwenye shule Nairobi. Vile vile na hapa mtihani ule wa darasa la 7 nilofanya nilikuwa nimefaulu. Kutokana na wazazi walikuwa wameshakufa, ilibidi nibaki huku nisome Karatu Girls, ndo nilikuwa nimefaulu. Lakini nilipoenda shule, babangu mkubwa hakuja shuleni na wala yani hakulipa chochote. Kwa hiyo nilikaa shuleni kule ni kwa msaada wa marafiki na walimu ambao walikuwa wananifahamu. Baadaye ile likizo ya Pasaka nilishauriwa na walimu nije huku kumtafuta babangu mkubwa. Lakini niliporudi naenda Arusha kwenye nyumba zetu zote tatu, moja nilikuta imeuzwa, nyingine mbili zimepangishwa. Nikaenda kwenye sehemu ya biashara za babangu, zote nilikuta wale wafanyakazi wapo, lakini waliniambia kwamba wamenyimwa yani kunisaidia chochote, na walinipa msaada wa kufika huku, lakini wakaniambia nisiwataje kwa sababu walikuwa wamenyimwa. Nilipofika huku nimeenda kwa babangu mkubwa, nikakuta amehama kutoka Mwananyamala akahamia Mbezi Beach. Nilipopelekwa kule akaanza kumfokea yule mtu aliyempeleka, nikabaki pale, lakini nikawa naishi kwa manyanyaso, hanipi chakula wala haniruhusu kulala ndani. Lakini baada ya kukaa pale akawa ananiambia yeye mwenyewe kwamba ndo kaua wazazi wangu na mimi nikiendelea kuongea ataniua. Nikawa naendelea kukaa hivyo hivyo. Siku moja usiku kama nimeshakaa kama wiki hivi, natakiwa kurudi shule, nimemwambia, akaniambia nikafanye kazi. Nilipomwambia sijui, nilikuwa nimeshauriwa kama asipo niruhusu kuendelea na shule niende TAMWA. Ile nilipomwambia hivyo ndo akaniambia ndo nataka aniue kabisa. Ndo akaanza kunifukuza. Hiyo siku usiku nimelala, watu walikuja wazee wawili na msichana mmoja. Wale wazee kama wamevaa kanzu hivi, na yule msichana alikuwa amevaa sketi na blouse nyekundu ana kucha ndefu sana. Nikapiga kelele lakini sikusaidiwa kwa sababu watu walisema hawakusikia. Nilipokuja kuwaambia wakaniambia ni ndoto. Lakini mimi mwenyewe niliona sio ndoto kwa sababu nilikuwa macho ndo nikawa nimeona. Kesho yake wale watu waliporudi nikawa nilikimbia. Baada ya kukimbia nilipoteza fahamu, yani nikaishi kama chizi kwa miaka 4 hadi siku nyingine navua nguo. Kupitia majirani walionipeleka kwa Kakobe nikapona, na walisema walikuwa wanamwambia anisaidie akakataa. Niliporudi tena kule kwa babangu mkubwa akaniambia hawezi kuishi na chizi. Nikamwambia tayari nimeshapona, akawa ananifukuza. Nikaenda polisi lakini sikusaidiwa. Baada ya polisi walikuja mpaka nyumbani, mimi niliona walipewa bahasha lakini sijui ilikuwa ina nini. Wakaniacha wakaondoka. Yeye mwenyewe akanivuta mpaka nje, akanitoa nje ya geti akafunga mlango. Na niliishi kwa majirani baada ya kunitoa nje ya geti, lakini kupitia watoto wake aliwatuma wakaenda kwa majirani wakamwambia nikifa au chochote kinitokea nikiwa kule ndani kwa majirani wasimuhusishe wala wasimwambie. Kwa hiyo majirani wakawa wanaogopa kuishi na mimi kwa sababu ya zile kauli zake. Nikaanza kuishi mitaani, nikawa naumwa, najisikia ovyo ovyo. Siku moja nilikutana na baba mmoja, ni dokta hapo Afrika sana. Nikamwambia naomba dawa ya Panadol kwa sababu naumwa, nikamwelezea historia yangu kwa ufupi, akaniambia ni dokta, akanipeleka hospitali kwake. Lakini katika kuongea naye alikuwa amenigundua kama mimi ni mjamzito na mimi nilikuwa sijui. Nilipoenda kule hospitali, kwa hiyo akanikuta na malaria na ile hali. Ila nashukuru alinipima vipimo vyote mpaka magonjwa ya zinaa. Akaniambia sijaathirika wala sina magonjwa ya zinaa, ila ni mjamzito tu. Nikarudi tena kwa babangu mkubwa. Lakini kufika kwa babangu mkubwa alinikataa na akatumia sasa kile kigezo cha mimba. Ndio ikabidi nianze kuishi mitaani. Mpaka kwa sababu mtoto nilijifungua tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo ni tarehe 13 mwezi wa pili nilienda Radio Clouds. Nikakutana na Gardner nikamuelezea, akaniunganisha na Sebastian Ndege. Hapo alinipeleka kwenye kipindi cha Njia Panda, nikampata huyo mama ambaye anaishi Mbezi. Nikawa nimeishi naye. Ile siku nilipoenda tu kwa yule mama usiku, Nikaumwa uchungu, nikaenda kujifungua Muhimbili, nikarudi, nikaenda Red Housing. Watu walinisaidia nguo, pesa, yaani kila kitu vile vilikuwa vinahitajika nilisaidiwa kupitia Red Housing. Nikakaa na yule mama kuanzia 2006 mpaka 2008 mwezi wa 12 ndo yani alinishtukiza tu twende Moshi. Ndo nilivyoenda Moshi, nikiwa njiani mtoto wake alinipa 30,000 na simu. Akawa ameniandikia karatasi kwamba yani kule kwenye simu alikuwa ameweka vocha na line, afu akawa amenipa karatasi imeandikwa nijitahidi nikiweza kukimbia nikimbie, kwa sababu mama yake alikuwa ameshaongea na babangu mkubwa na hajui nini ninachoenda kufanya. Lakini nilishindwa kukimbia kutokana na mazingira niliyokuwepo nao karibu. Baada ya hapo nikaenda kwenye kanisa la Lutheran, nikamkuta mzee katika wale watu waliokuwa usiku wananitishia, yule mzee naye alikuwepo. Nikamwambia yule mama, akakataa, akaniambia yule ni mwinjilisti. Nilipokaa sana yule mzee ambaye niliambiwa ni mwinjilisti akawa ameniambia kwamba mimi nilikuwa sijafiwa na wazazi, ila nilikuwa nimewekwa msukule, kwa hiyo siwezi kukumbuka chochote. Lakini mimi nikawa najua kwamba na akili zangu yani zikoje kwa muda ule. Nikaomba kupelekwa kwetu, nikaangalia makaburi, wakaniambia watanipeleka. Baadaye yule mama aliondoka akaniacha na babangu mkubwa, ambaye babangu mkubwa mimi nilikuwa najua ni babangu mkubwa, lakini wao wananilazimisha ndo babangu. Na huyo msichana mwingine mimi simfahamu, yani ni msichana wa umri, wananiambia ndo mamangu, wakati mimi mamangu sio yule. Na mpaka leo sijui yule msichana alienda wapi na wala sikumuona baadaye. Ila niliingia hotelini mimi na babangu mkubwa, akawa anataka tulale chumba kimoja, mimi nikakataa. Ndo tukawa tumelala vyumba opposite, yani vimegeukiana. Lakini baada ya mimi kuhisi wasiwasi sana, nilijaribu kuongea na watu wa reception kupitia simu na wakanisaidia kwa kunihamisha chumba, wakanipa chumba kingine. Usiku saa 10 ilikuja gari na watu watatu, na dereva nadhani alibaki kwenye gari. Wakawa wananitafuta. Walipokuwa wananitafuta wakanikosa, wakaenda reception, kwa sababu reception walikuwa wanajua na wenyewe walikuwa wanataka waone nini kitatokea. Wakamwambia sisi tumemuona kaondoka na begi lake na mtoto. Kwa hiyo kutoka hapo wale wakaondoka na mimi nikarudi huku, ndo nikaenda kanisani, nikaomba msaada kanisani, nikampata mama mwingine, nikawa nimekaa naye. Aliniahidi atanisomesha mimi shule zile za miaka 2 na mtoto angempeleka shule. Kwa hiyo akawa hata akinipa kazi mimi najua nafanya kwa moyo, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za ndani na pamoja kama anapika chakula nitapika naye, nitaletewa vile vyombo nitaosha, nikiwa najua kwamba nitaenda shule. Lakini sikuenda shule, mume wake akaanza kunitongoza. Baada ya mume wake kunitongoza nikawa nakataa, lakini nilijaribu kuongea hata na ndugu wa yule mama kuwaelezea, na wakawa wananiambia nikimwambia yule mama atanifukuza. Kwa hiyo mimi nikawa naogopa naendelea hivyo hivyo mpaka Jumapili ile nyingine iliyopita ndio mume wake alitaka kunibaka. Ila alipotaka kunibaka nikawa kwenye ile kubishana bishana, nilipoona ananizidi nguvu nilimsukumiza, akawa amekasirika. Sasa ndo akawa amekuja kwa hasira, mimi nikawa katika ile kujihami, nikawa nimemvuta uume wake akazimia. Nikaogopa, nikatoka nje nikapiga kelele, watu wakaja wakampeleka hospitali. Lakini baadaye alipozinduka alisema mimi nilikuwa nataka kumuibia. Ndo tukawa tumeenda polisi, kila mtu akawa ametoa maelezo yake. Lakini baadaye tulivyoenda mahakamani akawa haji tena. Yaani kesi ilipofika mahakamani yeye haji. Mpaka hii tarehe 2 mwezi huu nimeenda ni mara ya pili hakuja. Nimeambiwa niende tena tarehe 30 ambayo ni Jumatano ijayo. Kwa hiyo si Jumatano ndo nasubiria niende, lakini kutoka hapo nilipotoka kwa yule baba sina sehemu ya kuishi, nalala tu mitaani, gereji, kwenye masheli. Mpaka jana nilikuwa nimepata hela katika watu ninaowaelezea elezea na matatizo, nikawa nimetafuta gesti ya bei rahisi ili nilale, nikapata gesti Manzese. Nilipofika pale wale katika kunioji nikasema nina matatizo, yule mwenye gesti akaniruhusu nilale bure. Ila alivyoniruhusu nilale bure, nimelala usiku kama saa 10, nimeshtuka navutwa na mtu, yeye akawa ameshaingia ndani na alinibaka. Ndo kutoka hapo sasa nikawa sina tena jinsi, ndo imebidi nije huku.